Yes, habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unaitazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi majumbani. Wapigie namba zao za simu 0769 80008 kwa ajili ya huduma ya ulinzi bora kabisa. Bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Hapa nipo Jangwani na katika hamasa ambazo Young Africans wamekuwa wakiendelea kuzifanya, na nimekutana na moja kati ya shabiki kindakindaki. Kwa hivi sasa ukiulizwa utaje mashabiki watatu bora wa Dar es Salaam Young Africans na soka la Tanzania kwa ujumla, usipolitaja jina la God Yanga kinaweza kikakukuta kitu. Hebu niambie kwanza, nini siri ya mafanikio? Kitu gani ambacho Godi amekiwini kuwa ni moja kati ya mashabiki ambao watu wana trust kwake? Kitu gani hasa ambacho Godi umekiwini?
Bana, mimi ninachoamini ni kwamba mimi naipenda Yanga. Naipenda Yanga, na ukiacha kwenye kuipenda Yanga, lakini kwenye mazungumzo yangu huwa naweka sana uwazi. Yes, yani mimi siko kwenye kuficha ficha, sijui kumuonea mtu huruma, kumuonea aibu mtu, mimi siwezi. Mimi mtu kama ana makosa yake namueleza wazi. Kama naweza kumfikia, nitamfikia, nitamueleza. Kama siwezi kumfikia, basi kama na chance kama hiyo ya kuzungumza, mimi namfikishia ujumbe wake, najua utafika. Na hiyo ndo siri, na naamini mashabiki wangu mimi ambao yani kuna watu ambao wananikubali.
Na pande zote husika.
Na yes, yani wako Simba na wako Yanga. Especially yani mashabiki wa Yanga. Lakini pamoja na watu wa Simba huwa wananiambia brother, appreciate, yani huu shout out sana, upigi kelele kwa sauti kubwa, unazungumza normal, lakini unajua namna ya kujenga hoja. Ukiacha kujenga hoja, unajua namna ya kutatua tatizo kwa mifano. Yes, yani sio tu unajenga hoja, labda unaona tatizo ni liko eneo fulani, alafu wewe utolee ufafanuzi hilo tatizo linaweza likatibika vipi. Kwa hiyo mpaka unapofikia kutatua lile tatizo, pale wao wana appreciate. Kwa hiyo na mimi nashukuru marafiki zangu au watu wangu ambao wananikubali, huwa naamini kwamba ndio chanzo cha wao mimi kuwa hivi. Yani mimi sipo hivi kwa sababu tu ya mimi mwenyewe. Ni kuna watu wananipa support nyuma. Bwana, piga mshono, piga hapa, piga pale. Wewe usiwaze. Kama ni kitu kiko clear, wewe piga. Mwenye akili timamu ataelewa kwamba ili kosa ninalolifanya huyu mwamba ananirekebisha, atalifanyia kazi. Yule mwenye chuki atakuchukia akiamini kwamba wewe unamkosea heshima, lakini hakujua kwamba ungeweza kumfikia kwa njia ipi, ila ulimfikia kwa njia hiyo, ujumbe umefika. Kwa hiyo mwenye akili lazima atajiongeza.
Godi, nataka kufahamu kutoka kwako. Pale ambapo Godi anaiona hii nembo ambayo imeandikwa Young Africans 1935 yenye michoro hiyo, kitu gani hasa ambacho Godi kichwani kwake kina?
Bwana, mimi nikiona nembo ya Yanga naona kitu kikubwa sana kwenye huu ulimwengu. Yaani brother, kwanza ni sijui kama unajua kama nembo hii mwilini mwangu mimi ipo. Yaani hii nembo ipo kwenye mwili wangu.
Wengi inawezekana walifahamu hili.
Nikiitizama ni katika vitu ambavyo navipenda na kuvi appreciate.
Na hujawahi kujutia kuchora tattoo ya Yanga?
Hii sijawahi kujutia na sitajutia maisha yangu yote.
Na siku ambayo ulikuwa unakwenda kuichora hii tattoo ilikuwaje?
Yaani
Kuna mtu ambaye alishangaza pengine na hichi ambacho
hapana, mimi nilitamani kuchora tattoo ya Yanga tangu nikiwa nasoma. Yaani nikiwa nasoma primary 2005, 2006, 2007 nilikuwa natamani kuchora tattoo. Shule ilikuwa hairuhusu. Nikaja kusoma seko mpaka namaliza, nilikuwa natamani kuchora, lakini maamuzi yale hayakuwa ya kwangu binafsi, niko chini ya uongozi wa familia nyumbani, kwa hiyo nilikuwa sina mamlaka. Lakini nilikokuwa na maamuzi yangu binafsi ndio nilifanya maamuzi ya kuchora tattoo nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo nilifanya maamuzi yangu na mchoraji akasema ndo mtu wangu wa kwanza tangu nimeanza kuchora tattoo, unachora tattoo ya nembo ya club. Wengine wanachora lakini nembo ya club haikuwa Hivyo wengine wanaandika maandishi, anaandika Young Africans kwa maneno, lakini nembo kama nembo, kuchora kila kilichomo kwenye ile nembo, hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya. Kwa hiyo mimi nilichora na nashukuru ambaye alikuwa ananichora, alinichora katika ustadi mkubwa. Nilimwambia yani uchore utoe kitu kile kile ambacho kipo. Na mimi mwenyewe nikiangalia nasema yes, amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ukiniambia nikiona nembo ya Yanga naona ni lidude fulani vile kubwa sana. Yaani kama unaizungumzia dunia, ukiona Yanga ni kama unavyoambiwa Mwenyezi Mungu ameumba dunia, kuna sayari ya Mars, sijui kuna sayari nyingi, si ndio? Sasa ukiangalia dunia ilivyo na maajabu yake, ndivyo ambavyo mimi huwa naiangalia Yanga. Yaani club kongwe kutoka Tanzania ambayo imepigania uhuru wa Waafrika, wamepambana namna ya uanzilishi wa klabu ya Yanga na malengo yake, na ninachokihitaji mimi kwenye nafsi yangu kwenye ulimwengu ni vitu ambavyo vinashabihiana. Yaani mimi naitamani sana Afrika tupiganie uafrika wetu, ule uafrika wetu tuwe na cha kujivunia kwenye uafrika wetu. Sasa waanzilishi wa hii klabu walianzisha wakiwa Watanzania, malengo yao yalikuwa ni hayo. Yaani Afrika tuwe na kitu chetu cha kivyetu vyetu cha kujivunia nacho. Wakaanzisha klabu ya Yanga. Yaani kama kule wana vilabu vyao, basi Waafrika tujivunie Yanga. Yaani Afrika kusiwe na klabu nyingine ya kujivunia kwa vijana wa Afrika, tujivunie klabu ya Yanga. Ndio malengo hayo. Lakini ukiacha malengo hayo, wakajitahidi kupigania uhuru wa nchi mbalimbali. Klabu ya Yanga ilifanya katika juhudi hizo, wakafanikiwa kuziokoa baadhi ya nchi. Ndipo pale vijana wa Afrika wakaonekana kwamba kweli hawa focus yao iko sehemu nzuri, kuunganisha haya mataifa, kutumia chapa moja ya fedha, yani tusiwe tunaingia kwenye bara la Afrika katika nchi kwa visa na nini na nini, kitu ambacho waanzilishi wa klabu hii waliliona. Baadaye kina Mwalimu Nyerere,
Ngajua Mwalimu Yanga.
kina Mwalimu Nyerere au kina Karume wakaenda ni hivyo tu, vizazi kutokuwa na mfumo endelevu. Lakini sasa hivi tunaye chuma huyu Engineer Hersi Said, na yeye tunamwona yuko kwenye yale maono ya kwamba hii club ni ya vijana wa Afrika na wanapaswa kuitumikia klabu yao, waiunganishe Afrika. Yaani naamini mnaona nyinyi wenyewe ni mashahidi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel anafanya hivyo, anatafuta vijana wa Afrika katika nchi mbalimbali. Ameingia Kongo, tumezindua tawi. Ameingia South Africa juzi, tumezindua tawi. Naamini Lusaka tuna tawi. Umemsikia president, tuna tawi Marekani. Tuna wanachama wengi ambao wote ni Waafrika, ambao wengine wametoka nje ya Afrika lakini bado wanatamani kuipambania klabu yao ya Afrika. Hii ndio klabu ya Afrika. Kwa hiyo ukimwangalia Ibrahim Samuel, Engineer Hersi Said, ukiangalia namna ambavyo wanaipambania klabu yetu kufikia yale malengo ya vijana wa Afrika, yale ndio malengo ya wazee wetu walioanzisha klabu.
Umezungumza kwa uzuri. Hiyo ni historia ambayo pengine kuna mtu alikuwa haifahamu. Turudi kwenye mchezo ambao unaziteka hisia za mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Nikisema hivi mtu ananielewa. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo. Ni Simba, ni Yanga dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao unakwenda kupigwa Aprili 20. Kwako Godi, nataka unitajie mchezo ambao hautokuja kufutika katika kumbukumbu zako kichwani. Dabi ipi ambayo kwako ni bora kwa muda wote?
Dabi ambayo ni bora kwa muda wote ni ile iliyomalizika, ile ambayo tumemtia mtani chuma 5.
Nataka unipe moment kidogo kuanzia unatoka kutoka nyumbani kwenda uwanjani na mpaka unarudi.
Ile dabi bwana,
Na ulikuwa na matumaini.
best squad nilikuwa na uhakika nayo wiki nzima ambayo tulikuwa kwenye hamasa kuelekea mchezo, na siku yenyewe ilikuwa ni mvua, tunaondoka for company, wanasema mvua inaendelea kunyesha, wengine walikata tamaa kuja uwanjani. Nilibembeleza sana maswaiba kwamba twenzetuni ule uwanja sasa hivi Mama Samia ameurekebisha, unanyonya maji. Kwa hiyo kivyo vyote mechi itachezwa kwenye pitch. Swala la kuloa mashabiki Huwa halizuii mpira kuchezwa. Kwa hiyo tuenze tu tukaisupport klabu yetu. Tukiwaacha wachezaji waloane wakati wao wanatupambania sisi, sio sawa. Kwa hiyo inabidi kama ni mvua na sisi mashabiki tuloane, na wachezaji wakiona mashabiki wamejitokeza kwa wingi na wamekubali kukaa kwenye mvua, na wao upambanaji unakuwa unaongezeka. Kuna namna ambavyo watajisikia. Kwa hiyo nikabembeleza marafiki wakakubali, tukaingia kwenye Costa, tukaingia Benjamin Mkapa. Lakini niliwaambia kwamba kwa namna ambavyo hali naiona mpaka kufikia kwenye saa 8:30 saa 9 mvua haitakuwepo tena, sababu mvua imenyesha kwa muda mrefu asubuhi na ilikuwa kubwa zaidi, haikuwa mvua ya wastani. Kwa hiyo bahati nzuri tukiwa njiani kwenye foleni maeneo ya Buguruni, mvua ikawa imekata kweli. Mpaka tunafika uwanjani hali ya hewa safi, shwari, uwanja unachezeka. Wakati tuko uwanjani, mimi wiki nzima niliamini kwamba watu wanaenda kuwaadhibu kwa sababu ya aina ya timu walionayo. Yaani hilo mimi niliamini challenge tutaipata. Kwenye football challenge ipo.
Na goli la kwanza likaingia, akarudisha
Goli la kwanza likaingia katika moment ya kawaida, wakarudisha kwa haraka. Ikaonekana bado kama mechi ina ugumu, lakini kwa niliozungumza nao waliopata bahati na wakinisikia kwa muda huu watapata kumbukumbu nzuri. Half time niliwaambia hawa jamaa wana pumzi ya kupush kucheza na sisi kwa 100% kwa dakika zote 90. Sisi tumecheza kwenye tempa ya standard ya kawaida. Unajua Yanga nayo huwa inatoa dozi na inacheza kwa pumzi kulingana na mpinzani. Yaani lile jasho lililotoka dhidi ya Mamelodi na upambanaji ule hatujawahi kumpa mtu mwingine. Yaani ile tumempa Mamelodi tu.
package kwa ajili ya mama.
Ile ni package ya Mamelodi, hata National Ahly hatukucheza naye vile. Yaani wachezaji ni mashahidi. Mimi najua kusoma football kwa upande wangu kwa nilichokiona. National Ahly tumecheza nao, Belouizdad tumecheza nao, tumecheza na maklabu makubwa makubwa hapo kwenye Champions League, lakini aina ya upambanaji, kumwaga jasho, tactical, kucheza kwa timing, mwalimu kuumiza kichwa, wachezaji kuumiza vichwa, Mamelodi tumewapa package ya peke yake. Kwa hiyo wakati tunacheza ile dabi, mimi niligundua Yanga wanacheza kwenye tempa ya kawaida kwamba hawa hatupaswi kwenda nao kwa ile tempa yetu. Ila walivyorudisha goli, wachezaji walienda wakapewa maneno na kocha, jitoeni, fanyeni kile ambacho mnakifanya mara zote. Wachezaji wakaenda kukifanya. Kwa hiyo walivyoenda kukifanya ndicho kile ambacho kiliwatokea madunduka, chuma tano za haraka. Kwa hiyo uwanjani nilipanga kulipa kisasi. Kuna dunduka mmoja hivi nilimwambia kwamba huyu lazima nilipe kisasi naye. Na wakati anatufunga goli mbili alikuwa ananipiga piga kifua, ananyoosha, nikamwambia nitakuja kulipa hiyo moment.
Ukapiga mara tatu
Yaani mara tano, ya pili namuonyesha mbili, ya tatu nikamuonyesha tatu, ya nne akawa hoi tabani, mwisho wa siku akapoteza fahamu, tukamchota pale, tukamtia kwenye kitololi. Baadaye nashukuru Mwenyezi Mungu aliamka, alikuwa ni Bwana Kiwale. Lakini for moment nilifurahi sana. Kwenye maisha yangu nilikuwa natamani kulipa kisasi kwa Simba kwa namna ambavyo mwaka 2012 kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa natamani ile moment irudi nikiwa hai. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ile moment imerudi nikiwa hai. Kwa hiyo mimi kwa madunduka labda deni hilo la goli 6 la wazee wangu, lakini kwa sababu mimi sikuliona wala alikuwa kunipa machungu, ila lile na bado kuna malipo mengine hivi ya goli 4-1 walitufunga kwenye FA.
la goli 5 bila.
Sasa mimi ile siamini, mimi ninachoamini ni kwamba sio FA, ni Simba walitufunga goli 4-1 na moment ambayo ilikuwa haieleweki. Ile moment lazima tuirudishe. Hii dabi ya kesho kutwa hii, kama ifiki 5 basi 4 zitatosha kulipa ile moment ya goli 4.
Tarehe 20.
Yaani kusiwe na goli ambalo kwenye uhai wangu nililiona wanatufunga alafu halijawahi kurudi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa shida sasa ilipokuja, shida unaijua iko wapi?
Shida iko hapa.
Shida mechi wamekabidhiwa wazee ambao wao wana moment ya kufungwa goli 6. Sio, umenielewa? Yaani mechi ingekuwa tumekabidhiwa sisi vijana, mimi ningesema moment ambayo ninayo ni kuwarudishia goli 4. Yaani mimi nikienda kwa Diki, nikienda sio kwa Pacome, nikienda kwa nani, yaani nakomaa kwamba mimi nataka chuma 4. Shida mechi amekabidhiwa wazee ambao walishuhudia goli 6, walipe kisasi chao. Yaani nyinyi hamjaelewa mtego ulipo.
Je, vijana hamna shida?
Shida ya mimi Koromeo sina. Ali Kamwe brother, naomba unisamehe. Kwenye hili nimeshindwa kujizuia.
Watu hawajakuelewa kwa nini mechi umewapa wazee. Ila mimi naomba niwaambie Madunduka, mechi wamepewa wazee kwa sababu sisi tulikuwepo mwaka 2012 wakati tunapigwa chuma tano, tumeshalipa kisasi chetu. Timu nzuri tunayo. Wazee wameambiwa watumie fursa hii kulipa kisasi cha goli 6 ambacho walifungwa miaka hiyo ya nyuma, ambao walifungwa goli 6, Kibadeni akapiga hat-trick. Wamekabidhiwa wazee mechi yao walipe kisasi.
Hizo ratiba
Sasa tahadhari natoa kwa Madunduka. Kama unajiona una matatizo ya kiafya, epuka. Yaani una kisukari, una pressure, yani una magonjwa ya mshtuko, yani unajijua una hizo harakati, usitake kwenda kupoteza uhai wako Benjamin Mkapa. Wewe usiende kama kolo. Na unamwona Tafsa Habari wao aliwaambia kwamba ukiwa na roho ngumu njoo. Yani hizo moment zipo za wazee kulipa kisasi na watalipa kisasi chao. Yani kwa ili na kuhakikishia, yani hizo goli walizofungwa wazee wanaweza wakarudisha na wakaongeza. Ila mimi naamini zinarudi zile sita.
lakini wanasema dabi haina mwenyewe.
Dabi na mwenyewe, hamna dabi ambayo haina mwenyewe duniani. Nitajie dabi ambayo haina mwenyewe.
Wanasema dabi haitabiriki.
Hakuna dabi ambayo haitabiriki brother, asikudanganye mtu.
Dabi inatabirika.
Hizo zote ni mbwembwe. Dabi zina wenyewe. Kwa mfano, QPR, Queens Park Rangers na Arsenal the Gunners ni dabi ya London, ni London derby. Hiyo dabi wewe mwenyewe umjui kwamba wakikutana mara zote nani huwa anadundu?
Ambaye QPR na
Na Arsenal the Gunners
Arsenal
mara nyingi huwa ana win battle, si ndio? Ina mwenyewe tayari. Kuna dabi nyingine iko pale pale Nottingham Forest na Arsenal the Gunners. Ni dabi London derby. Wakikutana mara zote huwa wanadundwa. Basi tuiache huko, labda huko mbali sana wazungu kuna wengine wanaweza sielewe zaidi, si ndio? Turudi hapa Bongo. KMC na Yanga, hiyo ni Dar es Salaam derby, ndio? Ni Dar es Salaam derby, haina mwenyewe,
mwenyewe bado hajafahamika.
ni Yanga. Yaani ndio mara zote wana win kwa KMC. Hata Madunduka na KMC ni derby, mara zote Madunduka wana win hiyo game. Ukiwachukua wale wanaitwa nani wale wako Karume pale Villa Squad, walikuwa Premier, mara zote walikuwa wanapoteza kwa hivi vilabu vingine. Azam ametugea sana bato hii, mnaita ni Mzizima dabi au yes, lakini Dar es Salaam dabi mara zote, lakini mara nyingi wanapoteza.
Mzizima dabi, Dar es Salaam dabi,
Sasa kwa sisi Yanga, katika hizi dabi zote hakuna dabi ambayo kuna mtu anatuzidi sisi kutufunga, hayupo. Yani hayupo. Yani Kolo kacheza na sisi, ukichukua mechi ambazo tumecheza nilizomuini mimi ni nyingi kuliko ambazo yeye ameniwini. Tayari mimi ndo mwenyewe mmiliki wa dabi nipo. Yani siweke kwamba kama ina mwenyewe basi ina maana kwenye mechi 30, 10 kashinda yeye, 10 nimeshinda mimi, 10 sare. Hiyo dabi haina mwenyewe. Hiyo haiwezi kumpa mwenyewe. Lakini mtu kazidiwa kufungwa zaidi ya mechi 10,
hiyo ina mwenyewe.
huyo ni mwenyewe. Yani hata hapa ligi na mwenyewe 22. Nikichukua huu msimu huu ambao tayari hapa nina alama zangu za kutosheleza 30, watu wana 22, kuna miaka 8 mbele. Ukiangalia na timu ya mpinzani na ya kwangu, mimi nina uwezo wa kuchukua hiyo miaka 8 mfululizo mbele kuliko yeye. Ligi na mwenyewe ni Yanga, dabi na mwenyewe ni Yanga. Sisi ndo tunamiliki. Sisi ndo wawakilishi bora wa mpira wa nchi. Yaani sisi. Na hata unapozungumzia uwakilishi wetu kinchi, sisi ndo klabu ya kwanza kwenye kila tukio ambalo wewe unaliona. Kuanzishwa sisi ni wakubwa, kwenye kuchukua makombe sisi ndo wa kwanza kubeba hayo makombe, hata hayo makombe kwenda kuchukua nje ya nchi kuyaleta hapa sisi ndo wa kwanza, kuingia hizo robo finali za klabu bingwa Afrika sisi ndo wa kwanza. Sisi tumeingia robo finali ya kwanza mwaka 69 brother. Hamna klabu yoyote hapa ina uhakika kucheza robo finali. Mpira wa nchi una mwenyewe, mwenyewe ni Yanga. Ukizungumzia dabi, dabi mwenyewe ni Yanga. Hizo zingine mbwembwe tu kwenye kusherehesha kwamba hawa ndio wanaotufuatia nyuma, basi wawe wapinzani wetu, lakini In case ya namna hiyo, si ni machampion, lakini si ndio wenye dabi yetu.
Kwa kumalizia sasa, neno lako Godi kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa wale ambao
Hii klabu usiite Dar es Salaam Young Africans. Usiite. Ite Young Africans Sports Club.
Young Africans,
Sports Club. Yani usiite Dar es Salaam Young Africans. Yani ukisema Dar es Salaam manake ni makosa.
lakini imekuwa ikitamkwa hivyo
Yaani ukimwona mtu anatamka mkataze, ndio maana mimi nimekukataza. Ni makosa, hii club sio ya Dar es Salaam. Sio, umenielewa? Hata hapa tumeandika Tanzania ni utambulisho wa kwamba hii klabu inapatikana Tanzania.
ni wapi?
Lakini hii ni Young Africans, vijana wa Afrika. Klabu inawahusu mataifa yote ya Afrika. Kwa hiyo wakati unataka niwazungumzie hao, neno Dar es Salaam litoe, sio timu ya Dar es Salaam. Wana Mwanza hapa mimi nawahitaji. Sijui walokuwa Mbeya mimi nawahitaji waje Benjamin Mkapa tukamuue Kolo. Walokuwa Tunduma, walokuwa Kongo, wa Zambia, wapi Kenya, sijui wote, yani kina Aziz Ki mama yake saizi na familia yao huko, waje wamuone mtoto wao, waje waione klabu yao ya Afrika.
Morogoro huko, Kenya
Na wahitaji wazazi wa kina Pacome Zouzoua, marafiki wa kina Pacome Zouzoua, waje waione dabi mshikaji wao akiwa kiwanjani. Kina Kennedy Musonda Zambia, marafiki washikaji wanaomkubali Musonda, waje waione klabu yao ikiwa inapambana na Madunduka. Kwa hiyo sio Dar es Salaam Young Africans.
na Simba Sport Club.
Hii ni Young Africans Sports Club. Nipe swali lako.
Kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans Sport Club ni lipi? Lakini pia na mashabiki ambao wa Simba Sport Club, bila shaka nao watakuwa sehemu ya mchezo huo.
Kwangu kwa dakika hizi 90 za Jumamosi, mashabiki wa Young Africans wenzangu, tunahitajika. Sisi tuko nyumbani, tunahitajika kwenda kwa support wachezaji wetu nyumbani. Tuonyeshe utofauti wa kwamba tukiwa ugenini na tukiwa nyumbani kuna utofauti. Vibe tunalihitaji kubwa kwa mashabiki wa Yanga kuliko kwa wenzetu. Kwa hiyo tunahitajika kwa wingi twende uwanjani. Hizi hamasa ambazo tunazifanya za kwenda kwenye maeneo baadhi ya kwenda kuamsha wenzetu ambao yani wanaweza kawa wamesahau nini kinaendelea, lakini tunakumbushana kwa lengo moja tu, kuitana Benjamin Mkapa. Wachezaji wetu, yale ambayo tunafanya kwenye game za kimataifa tuifanye kwenye bato ya dabi ya nyumbani. Kwa hiyo nawaita, natamani kuwaona mashabiki wakitoka sehemu mbalimbali. Wasiuchukulie uwanja ni wa watu 60,000 basi watu wa Dar es Salaam labda wanatosheleza. Hapana. Yaani kama uko Mwanza, uko Bukoba, uko Kenya, wapi, kama nilivyozungumza, popote kwenye ulimwengu una nafasi ya kuja kuiangalia mechi. Kikubwa ili uiangalie mechi ni wewe kumiliki tiketi. Kwa hiyo sasa hivi, au kama mnaweza mkajikusanya kama tawi, mmeruhusiwa klabuni pale, mnaweza mkapiga simu, mkakatiwa tiketi zenu, mkazikuta kwamba mmetoka na kosta yenu, wote ambao mmeshalipa hela usafiri na tiketi zenu klabuni zishakatwa zimewekwa pembeni. Mkitua tu mwenyekiti anapewa tiketi zenu, mnakuwa tayari mna uhakika wa kuingia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi ni ya kwetu, na unawaona wapinzani namna ambavyo tayari wameingia ubaridi wa kuja uwanjani. Wakiangalia Yanga iliyocheza na Mamelodi Sundowns, sio Yanga ya kawaida, yani ni hatari, inatisha. Yani Yanga inatisha kweli kweli. Kwa hiyo ukikumbuka hiyo Yanga ambayo waliamini itafungwa na Mamelodi nje ndani, itafungwa goli nyingi, halafu haijafungwa na bado Mamelodi wameenda nao mpaka penalti, kama Madrid wanacheza na Man City yani. Yani kwamba linapigwa pira la akili, pira ambalo la tactics. Yani Mamelodi haifanya, anacheza sana, Yanga hachezi sana, ila anacheza kwa mipango, halafu aka create nafasi akafunga goli ikakataliwa tu. Lakini Yanga ile Kolo akifikiria kuja uwanjani hawezi, kwa timu yake ambayo imecheza na Mashujaa, sijui imecheza sijui na Azam, sijui na nani, yani akiangalia timu yake uhakika wa huyo Kolo kuja uwanjani halipo. Nani wa kuchukua ile nafasi ya ule Kolo ambaye aje? Ni mwana Yanga. Yani kiti cha Dunduka ambaye watapungua uwanjani, akinyanyuka Dunduka jaja, mwananchi atakiwa akave ile nafasi. Ule uwanja ule upande ambao wanasema ni upande wao Madunduka, sio upande wao. Ni upande wao kwa sababu wanakuja. Wasipokuja ni upande wetu pia, tunapaswa kwenda kukaa. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, halafu tukifika sisi tunajua vibe letu, sisi tuna vibe kuliko wao. Yaani sisi tukianza kushangilia wale wanakaa kimya kimya kabisa, na tutaanza kukiwasha kuanzia mwanzo ambao tutakuwa uwanjani.
Vibe. Najua klabu yetu si inapenda sana. Watatuandalia moment ambayo hata kamsanii katakuwa kanaimba, lakini kanaimbia upande wetu, akaimbia upande ule. Yaani hata zile speaker za mziki zitawekwa upande wetu, tuwe tunakula burudani ya mziki, sio upande ule. Kwa hiyo burudani itakuwa kwetu, sio kwao. Yaani na tukiamini kwamba hao wenye roho ngumu wamekuja wamefika hata watano. Maana mimi naamini wenye roho ngumu hata Simba 10 hawafiki. Kwao wenye roho ngumu mimi nawajua. Unaweza ukampata ule mzee Simba wa Yuda yule mwenyekiti wao ambaye alikuwa anawaambia kwamba mastreka wanapatikana hata Mwananyamala, yule kidogo ana roho ngumu sababu amekubali kuwa muwazi. Anawezekana akapatikana pale GB 64 kwa sababu yeye ana malengo yake ya kwenda kuwatandika bakola wale viongozi, hata ndio siku yake atakawapata. Anaweza akapatikana Mchome Mapovu kidogo, yule ana roho ngumu kwa sababu anajishetua kwa upande wa, yani unajua anajishetua, anajua kabisa kwamba ile timu inamuumiza, inabidi ajishetue ili awe na roho ngumu. Unaweza ukampata nani, labda wale Kiwale baba mwana wafiki 10. Kwa hiyo wakikaa kwenye kile kijukwaa chao pale unawaangalia hivi, alafu wana Yanga tunakuwa tumeumeza ule uwanja wote kwa Benjamin Mkapa. Mimi nakwambia brother, tutaingia na furaha na tutatoka na furaha. Yaani Yanga Afrika tukiingia uwanjani Lupaso, tutaingia na furaha na tutatoka na furaha. Tukirudi majumbani ni kupika tu pilau Jumapili, watoto wafurahi, kwa sababu ushindi wa Jumamosi utawapa zawadi gani watoto wako? Wapike pilau waone kwamba Yanga kumbe ikishinda na nyumbani pananona. Kwa hiyo ukishawanonesha watoto watakuwa wanatamani Yanga ishinde kila siku.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo unataka kumsikia hapo na kumtizama kupitia Mpenja TV ni moja kati ya mashabiki nguli kindakindaki kabisa wa Young Africans Sports Club, God Yanga. Mimi naitwa 255 Ken, nyuma ya kamera ni Yusuf Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, hadi wakati mwingine.